Kampuni ya Premier imekabidhi CSR kwa wakulima wa zao la tumbaku kwa kata 7 katika wilaya za Songwe na Chunya ili kuinua sekta ya kilimo cha zao hilo. Hayo yameelezwa na meneja shughuli Niko layssos wakati akiwasilisha taarifa kwa mgeni wa heshima ambaye ni mkuu wa wilaya ya Chunya Mheshimiwa Simon Mayeka, ambapo amesema lengo ni kuhakikisha wanaisaidia jamii kutatua changamoto zilizopo.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la shughuli hii ni utoaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia huduma za jamii kwenye maeneo yetu yote ya uzalishaji. Na kwa shughuli hii ya leo, kampuni ya Premium Tanzania inayo furaha kubwa kuwa sehemu ya wadau wako wa maendeleo ya wilaya kwa kurudisha sehemu ya faida inayopatikana kwa wabia wetu wa biashara ambayo ni wananchi wa wilaya ya Chunya na Songwe. Ndugu mgeni rasmi, katika kufanikisha hili, kampuni ilipokea miradi ya kipaumbele kutoka kila kata yenye vyama vya ushirika vya msingi vinavyofanya kazi na kampuni ya Premium. Unajua ni vigumu kampuni kuweza kukidhi mahitaji yote ya kila kata, lakini kwa sasa kampuni itatoa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 47,800,000, ambazo kati ya hizo milioni 9,345,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Songwe na milioni 38,455,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Chunya. Fedha hizi ni kutoa kwenye zaidi ya shilingi milioni 105 zinazotolewa kwenye kata zetu zote za mikoa minne ambayo kampuni hii inafanya kazi. Utaratibu huu unazingatia kiwango cha uzalishaji kutoka katika kila kata. Kata nufaika kwa wilaya ya Chunya ni Kambi Katoto, Lualaje, Mtanila, Lupa, Kunungu na Matwiga. Na kwa wilaya ya Songwe ni Kapalala, Gwala na Gua. Katika kata hizi baadhi ya miradi iliyoainishwa ni utengenezaji wa madawati, ujenzi ukarabati wa vyumba vya madarasa, ujenzi ukarabati wa nyumba ya mwalimu, ukarabati wa kituo cha afya Gua.
Mmoja wa wakulima wa zao hilo la tumbaku ameishukuru serikali kwa namna ambavyo wameendelea kutatua changamoto mbalimbali kwa wakulima, huku akiendelea kuwashukuru kampuni ya Premier kwa kuwajali wakulima.
Kwa tunashukuru hasa kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutufanya si wakulima tulime tukiwa huru na amani. Ili ndio maana tunatoa haya mafanikio. Bila kuwa na amani, naamini chochote hata hiki tunachokisema kisingetokea. Mimi nashukuru kwa kamati ya ulinzi na usalama, wewe mwenyewe mkuu wa wilaya pamoja na timu yako kwa kazi ambayo mnaifanya kututatulia migogoro yetu sisi wakulima, pamoja na ulinzi ambao mnaenda kutulinda. Tunalima kwa uhuru kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa hali hii tukatoka kwenye kilo milioni 7 mpaka tukafika kilo kwenye milioni 10, 10 na kitu. Mimi nakushukuru sana mkuu wa wilaya, na washukuru wote, lakini pia nawashukuru kampuni ya Premium kwa moyo wenu. Asante.
Kwa niaba ya madiwani, Diwani Nixon Mwakuga ameshukuru kampuni ya Premier kwa kuendelea kuwasaidia wakulima katika maeneo yao, kwani wamekuwa msaada mkubwa katika kukuza sekta hiyo ya kilimo.
Kipekee sisi kama madiwani tunapenda tuwashukuru wenzetu wa kampuni ya Premium kwa hiki ambacho kimeenda kutokea. Tunawashukuruni sana kampuni ya Premium kwa sababu tumekuwa bega kwa bega kwa muda mrefu, hata kabla ya makampuni mengine haya. Tumeendelea kushirikiana nao, wameendelea kutusaidia na tumeendelea kunufaika kwenye miradi mingi sana, hususan kwenye elimu, afya pamoja na maji. Lakini leo kwa sababu mmetujumuisha hapa pamoja, mimi niwaombe kampuni ya Premium muendelee na utaratibu huo, kwa sababu mnatusaidia sana kwenye kata zetu huko, kwa sababu tuna changamoto nyingi, japo na nyinyi mmekiri kwamba kile kinachoweza kupatikana hakiendi kutatua shida zilizopo kwenye kata zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sisi kama madiwani tunawashukuru sana kampuni ya Premium, tunawaomba muendelee na utaratibu wenu huo.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Chunya Mheshimiwa Simon Mayeka ambaye ndiye mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo amesema pamoja na changamoto zilizopo kwenye kilimo, lakini bado wakulima na makampuni mbalimbali wamesimamia vizuri msimu huu wa kilimo.
Niwapongeze tena kwa kumaliza msimu vizuri. Msimu umekwenda vizuri pamoja na changamoto huwa hazikosi, kila msimu una changamoto zake.
Lakini kwa namna ambavyo mmemaliza msimu huu na tunaenda kwenye msimu mwingine, mimi niwapongeze. Najua mmefanya kazi zenu vizuri na ndio maana tuko kwenye habari ya CSR. Kingine ambacho naweza nikakisema kuhusu Premium, hiki mlichokipanga kukifanya leo ama ambacho tumefanya sasa hivi ni jambo ambalo kwa kweli ndio tunalitarajia kwa makampuni, na mimi nitumie fursa hii pia nitoe wito tu kwa makampuni mengine yaweze kufanya kama ambavyo mnafanya ninyi, kwa sababu wote mnahudumia Watanzania. Hawa wakulima wanakutana na mambo mengi sana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Kwa hiyo wakikutana na habari kama hii kwamba kuna watu wanatambua, wanaangalia kwenye maisha yao, inawapa motisha hata kuendelea kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo mlichokifanya, mimi ninaamini hata makampuni mengine, tuna makampuni manne kwenye wilaya yetu. Sasa tunatamani, mimi bado natamani kualikwa kwenye makampuni mengine pia kuona hiki ambacho mmefanya ninyi. Kwa hiyo hongereni sana, hiki mlichokifanya sio haba. Milioni 48 ninaamini zitaenda kuleta tija kwenye maeneo yale ambayo mmeyalenga, na kwa kweli tutataka tuone hizi fedha zimeleta tija gani kwenye kata, kwa sababu waheshimiwa madiwani mtusaidie, tunataka tuje tuone hizi fedha. Hatujaona mchanganuo hapa kila kata imepata shilingi ngapi, lakini najua nitapata ule mchanganuo. Natamani nifuatilie nione hizi hela zimefanya nini.
Aidha, Mheshimiwa Mayeka amesema wao kama serikali ni kuhakikisha wanawekeza kwa wakulima na kuwapa mazingira rafiki ili waweze kuona kilimo chenye tija na kwamba wataendelea kuwasaidia wakulima ili waweze kuzalisha mazao yao kwa wingi.
Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kutengeneza mazingira mazuri muweze kufanya biashara yenu vizuri, lakini wakati huo huo wakulima wetu waweze kuona tija kwenye kilimo chao. Sisi tutajitahidi kuweka mazingira mazuri, uwanja uwe sawa. Tunajua yanapokuwa makampuni mengi huwa kuna kuvutana kwa hapa na pale, na mara nyingi mimi nimekuwa nikienda kwenye vikao vyangu vyote, nimekuwa nikiwasisitiza wakulima, makampuni yanapokuwa yanashindana muyaache yashindane, msiingilie, kwa sababu wananchi wakiingia kwenye kushindana kwa wakulima, amini kwa makampuni, inaweza ikawaletea athari. Lakini nyie technicality zenu mnazijua kwamba, kwa sababu najua kampuni nyingi mnacheza na udhaifu wa mwenzenu, na kitu ambacho sio kosa kwenye biashara. Ukiona kuna striker ana feli, wewe unatafuta striker mzuri, basi ndio inavyofanyika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kubaki kama walezi, na kwa kweli tutakuwa walezi wema, hatutakuwa walezi wa upendeleo. Tutawatengenezea mazingira yote ambayo mnayahitaji, na mimi ninaamini ofisi yangu imekuwa ni karibu sana na inafikika. Sijawahi kuona kama kuna beria kati yetu na ninyi. Kwa hiyo wakati wote karibuni ofisini, kama kuna jambo ambalo linahitaji kuzungumza ama tuliweke vizuri, sisi tuko tayari. Tumeagizwa na ilani ya chama kuhakikisha tunawainua wananchi kiuchumi, na namna mojawapo ya kuwainua wananchi kiuchumi ni kuangalia kilimo chao. Ndio kilimo ambacho kimeajiri watu wengi kwenye nchi hii. Sasa tukicheza kwenye kilimo hapa tunajikuta wananchi wengi wanakuwa maisha yao sio mazuri. Mimi nishukuru kwa msimu huu makampuni kwa kweli yote imejitahidi, kwa sababu niko premium mtasema premium, lakini angalau wote mmeweza kulipa cess, na wengine of course bado wanaendelea, lakini angalau hata ile fedha yetu ya maendeleo ya elimu wote mmelipa. Mimi niwashukuru sana. Lakini ninyi mmekuwa ni vinara kwenye cess, mmekuwa wa kwanza kulipa, hata fedha ya CHUDET imekuwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ushirikiano mnaotupa. Kwa kweli mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hakuna ambacho tumekihitaji hamkufanya. Mimi niwaombe muendelee hivyo, na sisi tubaki na deni la kuwatengenezea mazingira mazuri muweze kufanya biashara hii ya tumbaku.